Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Taasisi ya Tanzania Women of Achievement TWA leo imemkabidhi tuzo Priska Komba ambaye ni mkuu wa dawati la jinsia wilaya ya Kinondoni kama mwanamke ambaye ameleta tofauti katika nyanja mbalimbali za kijamii ambazo ni muhimu nchini Tanzania. Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa tuzo hiyo, Priska Komba amesema ushindi huo si wake peke yake bali ni wa kila mwanamke, huku akitoa wito kwa mkuu wa jeshi la polisi hapa nchini kupandisha vyeo askari kwa wakati pale anapoona panastahili kutokana na kazi zake.
Kama naomba kumuomba afande wangu IGP Ernest Mangu na waziri wa mambo ya ndani, vyeo vitolewe kwa wakati. Na si mimi tu niliyefanya kazi njema, bali kuna maaskari wengine pia wamefanya kazi njema, nao wapate maboresho kwa wakati. Ni moja kwa moja mtu anapokuwa anapopandishwa kama hivi cheo, anajua nikifanya kazi kwa bidii nitapandishwa cheo. Mimi leo Priska, nadhani ulimwengu utakuwa unajua Ernest Mangu kama IGP wangu afanye nini.
Mwaka huu TWA imekuwa sana na mwamko umekuwa mkubwa. Tumepokea zaidi ya mapendekezo 700 ambacho ni kitu kikubwa. Mwaka wa kwanza zilikuwa hata hazijafika 100. Kwa hiyo mwamko umekuwa mkubwa, ambayo inamaanisha kwamba sio tu jamii inakubali na inaona umuhimu wa tuzo kama hizi ambazo zinaonyesha vinara, lakini vile vile wanawake wanajiamini.
Wanawake wajasiriamali kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania wamewataka Watanzania kuthamini bidhaa za ndani na kuacha tabia ya kuziona kwamba hazina ubora. Wakizungumza na Kurasa ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani hapo kesho, wanawake hao wajasiriamali wamesema imefika wakati sasa kwa Watanzania kuthamini bidhaa za ndani kwa kuwa ndizo zenye ubora halisi.
Watanzania bado hawajaamka kupenda bidhaa zao za ndani, yaani huo wanadhamini sana biashara zinazotoka nje. Kwa mfano, unaweza Mtanzania akatengeneza kitu kile kile, lakini kwa vile tu ameona ni Mtanzania mwenzake hawezi kukijali.
Mimi nawaambia kwamba wapende sana kitu cha Tanzania, kwa sababu kitu cha Mtanzania au kitu cha mjasiriamali anatengeneza kitu ambacho ni quality, ambacho hata kama utakuwa unakitumia, kama ni nguo unavaa, kama ni sabuni unavaa, haina sumu, haina chemical, haina madawa. Kama ni dawa za asili unavyotumia, hupati kitu chochote ambacho kinachokuletea matatizo kiafya.
Nilikuwa napenda kuwaasa wanawake kwa wanaume, kwa sababu tuna mashati ya kiume, tuna nguo za kike. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda Watanzania wawe wanapenda kuvaa vitu ambavyo vinatengenezwa nchini kwao, wasio na dharau vitu vya ndani, kwa sababu navyo ni vizuri alafu ni bora zaidi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mke wa Waziri Mkuu wa Tanzania Mama Tunu Pinda amezishauri taasisi za fedha pamoja na mabenki hapa nchini kuangalia upya masharti ya upatikanaji wa mikopo kwa wanawake ili wapate mitaji na dhamana kwa ajili ya mikopo. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo katika kongamano la wanawake, Mama Tunu Pinda amesema iwapo taasisi hizo zitamwezesha mwanamke kwa kumpatia mikopo kwa riba nafuu na kuendesha biashara zake, serikali itaongeza pato lake katika kukusanya kodi.
Aidha, natoa pia rai kwa mabenki na taasisi za fedha kuangalia upya baadhi ya masharti ya upatikanaji wa mikopo, hasa kwa kina mama kuweza kupata mitaji na dhamana kwa ajili ya mikopo. Tuwawezeshe kupata elimu ya masuala ya fedha na sheria ili waweze kupiga hatua ya maendeleo. Mimi naamini kabisa kwamba ukimsaidia mwanamke kupata urahisi wa kupata mitaji, nchi yetu itakuwa miongoni mwa nchi za kwanza duniani kwa kumthamini mwanamke na kumpatia maendeleo. Kwanza wanawake hatupendagi mambo ya shortcut, tutalipa kodi, kwa hiyo serikali nayo itapata kipato.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gouza Chuma. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa ime.